Kwa majina naitwa Mhandisi Musa Kaswahili na mwakilisha meneja wa TANROADS mkoa wa Morogoro. Tuko katika barabara ya Tanzam Highway katika eneo la mbuga ya wanyama hifadhi ya Mikumi. Eneo hili tupo tunatekeleza mradi kwa ajili ya kufanya overlay, kuongeza tabaka jipya la lami katika tabaka lililokuwepo ambalo muda wake umeisha na kusababisha eneo hili linakuwa na mashimo mengi kiasi kwamba matengenezo ya kawaida yanakuwa hayaleti tija. Kwa hiyo tumeamua kuondoa tabaka lililochoka la zamani na kuweka jipya. Tabaka hili lina unene wa sentimita 5 na upana wa mita 7. Eneo hili tunatengeneza kwa aina hii katika kipande cha kilomita 60, lakini ndani yake tunazotengeneza ni kilomita 3.2 kufuatana na eneo lililoharibika zaidi ndo tunarekebisha. Lakini mradi huu pia una kazi za kurekebisha au kujenga mabox culvert, kureplace au kubadilisha madaraja yale ya chuma ambayo yalijengwa kwenye barabara hii. Barabara hii imetengenezwa zaidi ya miaka 30 iliyopita, ambapo ilifanyiwa ukarabati mkubwa, tunasema rehabilitation, ambapo ilijengwa kwa maisha itakayodumu miaka 25, ambapo mpaka sasa sehemu kubwa ya barabara hii imeanza kuchoka. Ndio maana tupo tunaendelea kurekebisha, na tuna mkandarasi anayetekeleza ujenzi huu ambaye ni mkandarasi mzalendo, anaitwa Del Monte, ni mkandarasi anayetokea Dar es Salaam. Alianza mradi huu baada ya mvua za msimu kuisha katika mwaka huu ambayo ilikuwa ni Februari mwaka 2023, na mradi huu anatarajia kukabidhi tarehe 30 mwezi wa 9, ambapo kazi zote kwa mujibu wa mkataba zinatakiwa ziwe zimekamilika. Na mpaka sasa mkandarasi ametekeleza mradi huu kwa zaidi ya 50%. Kwa hiyo kwa muda uliobaki tunaamini mkandarasi ataweza kumaliza kazi hii bila changamoto yoyote. Tutoe wito kwa wananchi wanaotumia barabara hii na barabara zingine za mkoa wa Morogoro waendelee kuzitunza na kuzilinda. Kuna alama za barabarani na samani mbalimbali za barabarani ambazo zinatoa taarifa kwa watumiaji wa barabara, madereva na watumiaji wa kawaida. Tusizifanyie uharibifu ili ziweze kutuongoza na hatimaye tuweze kujilinda katika barabara hizi ziweze kutumika kwa hali ya usalama. Sisi kama mkoa, wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Morogoro, tunaendelea kuishukuru serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuiamini wakala wa barabara, kutenga fedha na kuzileta kwa ajili ya matengenezo ya barabara hizi ili ziendelee kuimarika na kutumika kwa wananchi kama ilivyokusudiwa. Barabara hii ni Tanzam Highway, barabara ambayo inaanzia Morogoro inaelekea Iringa. Lakini barabara hii kwa umuhimu wake inaunganisha Tanzania na nchi jirani kwa upande wa kusini, Zambia na Kongo. Kwa hiyo barabara hii ni muhimu sana na serikali inaendelea kuihudumia na inatenga fedha kila mwaka wa bajeti ili barabara hii iendelee kutengenezwa. Matengenezo haya yako ndani ya eneo la kilomita 60, lakini hazifanyiwi kazi zote kilomita 60. Ni kilomita 3.2 tu zinazotengenezwa. Na hii umuhimu wa mradi huu ni kwamba tumesema kwamba barabara hii imefanyiwa matengenezo ya makubwa, rehabilitation zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo barabara hii kwa sehemu kubwa na eneo tulilopo, barabara imeanza kuchoka, hali ambayo inapelekea lami au tabaka la lami kuanza kuondoka, na mvua zinavyonyesha Maji yanaingia ndani ya barabara na kuharibu tuta lote la barabara. Kwa hiyo tunapofanya hii overlay au kurudisha tabaka jipya la lami, tunaendelea kuilinda barabara hii ili matabaka mengine yaliyoko chini yaweze kuwa salama, lakini pia tunaepusha gharama zingine ambazo tungeweza kuingia baada ya barabara yote kuharibika, ambapo tungelazimika kuijenga kuanzia chini kwa kuweka matabaka mengine ya barabara kuimarisha, na hatimaye tuje tuweke tena barabara tabaka la juu kama hili. Kwa hiyo tunafanya kuiongezea maisha barabara hii iendelee kutumika kwa kuokoa gharama zingine ambazo tungeweza kuzitumia kwa kuanza kujenga upya barabara hii.
Kwa jina naitwa Engineer Leonard Magayane, ni mwakilishi wa kampuni ya Del Monte ambayo ndio kampuni inayotekeleza mradi huu. Mpaka sasa kama alivyosema meneja, tuko zaidi ya 50% na mradi wetu unategemea kuisha tarehe 30 mwezi wa 9, na tumejipanga kikamilifu kuhakikisha tunamaliza ndani ya muda kama mkataba ulivyo. Kimsingi mpaka sasa hivi hatujapata changamoto yoyote, tunaendelea vizuri na tunategemea kumaliza ndani ya muda na hatuna changamoto yoyote hadi sasa.